Naam, bado tuko hapa Kigali tukiwa tunaendelea kunusanusa taarifa mbalimbali. Hapa nje nakutana na mchezaji wa zamani wa Young African, mkongwe kabisa Fumo Felician ambaye tuko naye hapa, amepiga uzi wake mzuri kabisa. Fumo, uko vizuri?
Niko sawa kabisa.
Bwana, pole na safari ya kutoka Mwanza kuja Kigali.
Nimeshapoa.
Naam. Vipi, kwanza tuambie Fumo, mazingira ya Kigali unaonaje bwana? Umekuwa ukienda kwenye mechi mbalimbali za timu yako ya Yanga, lakini pia umekuja hapa away.
Mazingira hapa Kigali Rwanda, mazingira ni mazuri sana. Timu tumepokelewa kwa shangwe kubwa sana hapa toka tumeingia jana. Naona mji kila kona naona ni jezi za Yanga tu.
Inakupa morali kwa kiwango gani?
Yani inanipa morali 100% kwamba Yanga leo anaondoka na ushindi.
Lakini ukiangalia timu yenu ya Yanga wanakuja kucheza dhidi ya Al Merrikh ambao ni timu kongwe pia. Mchezo tutarajia utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo kwa muonekano mimi kwa uzoefu wangu katika mchezo wa leo Yanga anataka amalize biashara imalizie hapa Rwanda. Aende Dar es Salaam akamilishe Tongwe. Kwa hiyo mchezo wa leo na imani mchezo utakuwa mzuri, na jana nimeshuhudia, tumeingia uwanjani tumeona mazoezi, uwanja mzuri na Yanga na kikosi kizuri itafanya vizuri.
Ukipata nafasi kwa kutumia nafasi, labda kama una mshauri mwalimu anatakiwa acheze mchezo wa aina gani akiwa ugenini hapa Rwanda?
Mchezo wa leo kwa mtazamo wangu, kocha anatakiwa acheze mchezo ajaze viungo katikati wengi, alafu pembeni aweke watu wanaokimbia. Mfano kwa mechi kama leo, mchezaji kama Moloko ni mechi muhimu sana kucheza kama yeye, kwa sababu Yanga ina fullback yao huku akicheza Lomalisa, timu itakuwa nzuri.
Timu itakuwa nzuri. Hamna, unaiona mechi inaweza ikamalizika vipi?
Mchezo wa leo sitegemei sana nini, nategemea ushindi.
Unategemea ushindi.
Ndio.
Na watoe wasiwasi wana Yanga bwana. Wewe wakisikia neno lako wanaweza kusema mkongwe kasema.
Ni kweli kabisa. Yaani wana Yanga ambao tumekuja huku, nimeona zaidi ya Costa kama 50 hivi. Mwanza zimetoka Costa karibu 12. Bado Geita, Bukoba, wapi Buchosi, kila sehemu. Kwa hiyo naona wana Yanga wameiteka Rwanda. Kabisa kabisa.
Bwana, mimi niwatakie kila la heri mkongwe.
Hakuna shida, hakuna shida.
Bwana, tuzungumze pia na wadau wawili hapa kutoka Mwanza bwana. Habari za mchana bwana.
Sawa salama.
Jina nani?
Naitwa Siku Mbili ya Ule kutoka Mwanza.
Aule, naona uko vizuri bwana. Naona kabisa kama ushindi upo.
Mimi mwananchi na ushindi upo, goli nyingi tu.
Goli nyingi.
Exact.
Na kitu gani kimekufurahisha baada ya kufika hapa Rwanda?
Mazingira, upokeaji wa Rwanda ni mzuri, wakarimu, ya, nimefurahi kwa hilo.
Na pengine nyinyi ambao mmekuwa mkitoka na timu mnakwenda mnasafiri, nini ambacho mnaweza mkashauri uongozi wa juu ambao ni viongozi wenu?
Kwa mfano sisi hapa uongozi wetu ni mzuri. Utaratibu wao wa kuja huku ni mzuri. Na nina imani utaratibu ambao umetuleta ku Rwanda uendelee sehemu nyingine. Yeah.
Basi nakutakieni kila la heri.
Nashukuru sana.
Bwana, karibu sana bwana mkongwe bwana. Mimi nakumbuka tumewahi kusafiri miaka hiyo ya nyuma kidogo, tukienda kwenye mechi kadha wa kadha. Tumekutana tena hapa. Kwa ambaye hakufahamu, pengine ujitambulishe majina yako na utuambie ulivyoona mazingira basi masaa machache yakiwa yamebaki kabla ya kwenda katika mchezo dhidi ya Al Merrikh.
Naam, asante. Kwa jina naitwa Charles Lucas Kabunda. Ni makamu mwenyekiti wa tawi kubwa kabisa ndani ya mji wa Mwanza. Kwa ujumla sisi tulichokifuata hapa ni ushindi, na kama unavyoangalia kila kona ni njano na kijani ndio zimeshamiri. Kikubwa zaidi nafikiri sisi tumekuja kuchukua point na kwenda makundi. Naam.
Hamuoni kama morali hii kubwa na watu kuwa wengi mnaweza mkakutana na surprise pengine?
Hakuna cha surprise. Tunajiamini na tunajua wazi kwamba lazima tuondoke na point tatu. Hatuna kingine. Ni miaka mingi imepita, hatujafika hii hatua. Lakini sasa hivi tunaihitaji. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji hizo point, na wao America wakae wakijua kwanza wana madeni kwetu. Ni mara nyingi sana wamekuwa wakitutesa, lakini kwa awamu hii tunasema kwamba ni zamu yetu.
Makundi mnaona?
Makundi tumeshayaona.
Bwana, mimi nawatakia kila la heri.
Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Bwana, vita hii ya kwenda makundi si mchezo, lakini Claudio, watu wanaweza ukamilika huko, hata watu wakaona hii purukushani iliyopo. Hiyo ni barabara kuu ambayo ndiko wako lango kuu la watu kuingilia katika uwanja huu wa Pele Stadium.
Lakini ulinzi umewekwa hapo wa kutosha, manake muda sio mrefu watu watakuwa wanaingia hapa kwa utaratibu maalum kabisa kuona ni namna gani wewe unapita wapi kuingia ndani ya uwanja, na sisi hilo ndio tunalisubiri kwa ukubwa wake na kwa mapana yake kwamba Yanga wataanza kugawiwa tiketi. Je, kwa utaratibu upi? Kwa sababu mpaka sasa viongozi wanakamilisha hilo. Sisi Kishamba TV tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinapatikana kwa uzuri na kwa utimamu zaidi. Kubwa zaidi, endelea ku like, kusubscribe, lakini pia kucomment kupitia YouTube channel yetu. Mambo ni mazuri katuko hapa mpaka kujua nani anaibuka na ushindi kati ya Young African ama Al Merrikh ya kule Sudan.